Ndugu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, karibuni katika press conference yetu hii ambayo lengo lake ni kuwafahamisha umma wa Tanzania kwamba kuna mpambano wa bendi zetu kongwe na hasimu Msondo na Sikinde, mpambano ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 20 mwezi huu wa 5 mwaka 2017 katika ukumbi wa Traventine Magomeni. Sasa sisi, mimi binafsi nasimama kama mratibu wa mpambano huu, ambao kazi yangu ni fupi kabisa. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba mahasimu hawa wawili ambao wako kulia na kushoto kwangu wanafika kwenye mpambano, wanafika kwenye press, na mwisho wa siku Watanzania na mashabiki ndio waamue kwamba nani mshindi katika mpambano huo. Kwa hiyo bila kupoteza muda, bila kupoteza wakati, ni kwamba theme ya mimi kuwa hapa ni kuja kuwaelezea kwamba hatimaye baada ya miaka miwili tumeandaa mpambano mkubwa kati ya Sikinde na Msondo, ambao mimi naamini kwamba ni bendi hasimu kabisa na ni bendi ambazo ndio kielelezo cha muziki wa dansi kwa Tanzania yetu hii. Kwa hiyo kwa ufumbuzi wa hayo machache, ningeomba nirudishe meza. Itafanyika tarehe 20 mwezi wa 5 katika ukumbi wa Traventine Magomeni. Kwa hiyo kwa hayo machache, kwa utangulizi huu wa salamu, ningeomba niruhusu maswali matatu kwangu kutoka kwenu ndugu waandishi wa habari. Baada ya hapo tutakuwa na kura hapa, kwa sababu imeshindikana kuwaambia wazee hawa au mahasimu nani aanze kuongea nani amalize kuongea. Kwa hiyo tutakuwa na kura hapa, ambaye atapata kura atachagua nani aanze kuongea, nani amalizie kuongea. Wawili ambao ushindi wake utaamuliwa na mashabiki. Kuna package ambayo obviously surprise. Kila siku nasema mimi huwa naandaa vitu kwa surprise. Kwa hiyo zawadi ipo, mashabiki watakapoamua kwamba mshindi ni nani, basi zawadi hiyo itakuwa mezani na atakabidhiwa mbele zenu ndugu waandishi wa habari. Ya, unajua hizi bendi ni bendi za wananchi, ni bendi za mashabiki, ni bendi za Watanzania. Kwa hiyo tulikataa kujivika ujaji kwa maana ya kwamba tutoe ushindi kwa vigezo hasa vya muziki. Kwa hiyo tumewaachia na bado tunaendelea kuwaachia mashabiki kwamba wao ndio wataamua. Kuamua kwao sisi tutaheshimu. Sisi tunaheshimu maamuzi ya mashabiki, na maamuzi haya ndio ambayo sisi tutafanya, sisi tukabidhi zawadi kwa mshindi. Mpambano huu hawezi kuwa tamasha la pamoja. Hili ni mpambano kwa sababu hii ni timu mbili hasimu. Kwa hiyo mpambano usipotoa majibu, tutaandaa mpambano mwingine ambao utatoa majibu. Sisi tunaanzia hapa. Tunaanzia hapa Sikinde na Msondo, kwa maana hii ndio basement, tunaamini ndio basement ya muziki wa dance sasa hivi iliyopo Tanzania. Lakini sisi tunakwenda zaidi ya hapa, kwamba tutaratibu hata matamasha ambayo yatakuja ambayo hayahusiani Sikinde wala Msondo. Tuko wazi, tunakaribisha bendi zije, tutashirikiana nao na ikibidi tutawaandalia matamasha bila kujali kwamba huyu, ili mradi kwamba tuko tayari kupromote muziki wa dance. Kwa hiyo tutakwenda nje ya Sikinde na Msondo, bendi yote milango iko wazi, wadhamini, wafadhili wote milango iko wazi, wanaruhusiwa kuja kwenye kamati hii ya uratibu huu. Mwisho wa siku tutakwenda Twanga, tutakwenda Njenje, tutakwenda Mapacha, tutakwenda FM Academia, popote pale tutakwenda, kwa sababu hatupo binded na Sikinde na Msondo.
Unaanza uchawi uchawi au
Sio.
Zoezi liwe gumu, hebu rusha tupate maamuzi.
Narusha token. Kichwa. Kichwa.
Tangaza ni moja.
Sikinde mta.
Katika kuelekea mpambano huu, sisi bati tulikuwa tunaitaka sana, kwa sababu Tuna muda mrefu kidogo hatujakutana. Na kwa kila tukikutana wajamaa huwa wanakuwa na sababu za kuondoka, yani mapema yani. Tunasafiri nini? Lakini siku hiyo hakuna safari. Kwa maana hiyo kile ambacho tunakuwa tunakimalizia wao wakiwa hawapo siku hiyo watakaa wajue yani mpaka mwisho, na nyinyi ndio mtakuwa mashahidi. Sisi kwetu hawa muda wote tu tukikaa, yani tukiambiwa tu kama vile hapa tumekanyaga jani la ndizi, yani tunateleza. Kwa hiyo mpambano nafikiri utakuwa ni mzuri na utakuwa yani na bashasha zote bila kuogopa. Kwa hiyo wameingia kwenye tingetinge letu yani. Sisi kama Sikinde tupo tayari.
Bendi kongwe, bendi kubwa, hilo halina ubishi. Sisi tunasema hivi, hawa Sikinde sisi ni wadogo zetu na hilo halina ubishi. Sisi tunachosema kwamba Watanzania mjitokeze kwa wingi siku hiyo tarehe 20 mwezi wa 5 pale Travantin Hotel, muje muione Msondo nini inachokifanya kwa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi Msondo ni gumzo la nchi, wote nyinyi mnajua pale ambapo haiwezekani, lakini sisi tumeweza kuusimamia muziki wa dansi Tanzania. Pamoja na hayo yote, vikwazo hivyo vyote, lakini muziki wa dansi Msondo Ngoma inatoa njia katika muziki wa dansi. Tunaweza kuthubutu kuandaa matamasha yetu sisi wenyewe na watu wakaingia kwa kiingilio. Kwa hiyo mimi naomba tu siku wajitokeze wa Tanzania kwa wingi, na sisi kikosi changu kimekamilika, idara zote, sihitaji kuwataja kwa majina, ila siku hiyo mtakikuta Travantin Hotel. Unajua sisi pale tunawaita ni washabiki wa bendi hizi mbili, na washabiki kila mtu ana interest yake, lakini kwa upande wa Msondo sisi tuna program ambayo tunauaga kikawaida katika maonyesho yetu tunazipanga kwamba tunaanza na nyimbo za zamani za miazi ya wakati ule wa Nuta, zinakuja za Juwata, zinakuja za Otu, zinakuja za Msondo Ngoma, na baadaye huko kadri siku zitakavyokwenda mtasikia hata za Tukta.
Simuliwayo nawe yasema, nimekusikia mwenyewe ukimsimanga yule msichana. Hiyo ya enzi hizo, yani ya zamani. Tutakuja mpya mpya kwenye supu huku. Naona sijui ona sasa hangaikaye. Tumalizie tu siku nyingine jamani.
Siri ya mapenzi yangu kwako naijua mwenyewe, wewe ndiye barafu ya moyo wangu, wasiwasi wako wa nini? Tulia mama. Hiyo hichi ni kitu kipya kabisa, inaitwa Nadhiri ya Mapenzi. Lakini pia kuna vitu vipya vingi tu. Kuna mdogo wangu Asmani Kambi pale ameteremsha kitu, heshima iko wapi, ni balaa. Siku hiyo watu watatafuta pa kupitia. Lete kio.
Lelelele kuna misanga.
Pangusa
Sawe. Lelelele kuna misanga.
pangusa
Yaani wanafuta kila kitu pale walifanya wao, mimi nishafuta. Sasa hii kwanza hapa tayari kwanza yani, lelelele kuna misanga.
pangusa
Wasakiangalia sasa jamaa kishatufuta. Sasa ndio nasema kwamba siku ya chuma jua nyundo, na ukitaka kula nyama kula iliyonona sio panya.
Ndio maana yake.